Miwili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku moja blog moja imeandika story. Wamechukua picha, na hii nilishaisema, nataka niiseme hapa muone ukubwa wa hili jambo. Wamechukua picha ya gari imepata ajali, imechakaa kabisa. Alafu pembeni ya ile gari wakaweka picha yangu. Alafu huku hivi wakaweka kina mama wameshika vichwa wanalia. Alafu wakasema maskini Nape, vilio vya tawala. Mimi niko ofisini naendelea na kazi. Naona simu za mama yangu mzazi. Anapiga anapiga pale, nikasema kuna tatizo gani? Nikapokea, nikamwambia mama kuna nini? Anasema namtafuta Nape. Nikamwambia ni mimi mama ninayeongea. Na bahati mbaya mamangu ana mtoto mmoja tu. Nikamwambia ni mimi, akasema hapana, nimeambiwa mwanangu amepata ajali amefariki. Nikamwambia mama, unayeongea naye ndiye mwanao, ni mimi. Ikabidi kupiga video anione. Akanitumia ile picha. Akaniambia hichi nachokiona huku ni nini? Nikamwambia mama, hawa ni vijana wameamua kufanya michezo mtandaoni. Nikuulize swali, hebu fikiri mama angekuwa na pressure, halafu anatumiwa, anaona, halafu habari ya ndani sio habari ulioiweka juu. Fikiria angekuwa ni mamako mzazi, ni mwanao, ni nani? Tunapeleka salamu gani? Manake huyu angemuua kwa mchezo mdogo. Mchezo wako kwa rasilimali kubwa uliopewa na serikali na uhuru na Rais Samia ni kifo cha mtu fulani ambaye hukumjali. I want us to be responsible. Tudai uhuru, but let's be responsible. Tunaweza kusababisha maafa makubwa kwa mchezo mdogo sana. Na tukiwa msione, kwa sababu serikali yoyote responsible itawalinda watu wake. We can't allow tukautumia uhuru vibaya. Tulikuwa naongea na mkuu wa mkoa juzi, blog moja imerekodi. Dada mmoja anasema, unajua mimi huyu nyoka huwa nalala naye kupata fedha. Halafu blog mtu mzima una rekodi, una publish. What do we want to get? Tunataka tuwaambie nini watoto wetu? Si sawa. Possible. Kama kaka yenu, kama waziri wenu, nataka responsible. Hata kama tunatafuta viewers, kaa kwenye viatu vya yule unayemhudumia. Siku moja Arusha pale, samani niseme hii, maana mimi waziri wenu. Arusha ilitokea ajali mbaya sana ile ya watoto wale wamekufa. Vijana wanakimbia wanapiga picha za mwili wa kijana, mtoto amechanika chanika kwenye ajali, halafu anaiweka mtandaoni. Vaa viatu vya mzazi yule mtoto, halafu ujione ikoje. Nataka kuwaomba kwa unyenyekevu sana, serikali yoyote wajibika vizuri itawalinda watu wake wasiharibiwe maisha yao kwa sababu ya uhuru uliopewa